Wewe umeona hata wana Yanga wanazungumzia habari ya Diamond. Wana Yanga wenyewe umeona wanazungumzia hata habari ya Diamond. Yanga wanamtambua Harmonize, hawamtambui Diamond. Kwa hiyo mwambieni Diamond aache shobo.
Ah, bwana wewe.
Yeye aache shobo na Yanga. Yes, aliimba Simba kule. Sasa kama alikuwa jukwaa la Simba unakuja unashobokea mchezaji wa Yanga, wewe utampa zawadi sio? Ye, yani Diamond akishaona mahala kokote Harmonize yupo, basi roho inamkauka naye anatamani aweke miguu. Sasa upepo kwa sababu umekata, amebaki tu anachungulia ni sehemu gani kuna upepo. Ah, Yanga sasa hizi wako finali Diarra yule mshale mdaka mshale amedaka nani penalti. Ngoja nijipendekeze na zawadi yake. Zawadi gani? Zawadi gani alionayo? Wewe unajua mshahara wa Diarra wewe? Diamond atakuwa na kipi cha kumpa Diarra ambacho Diarra ataona yeye hii kweli zawadi? Mziki wa Diamond umeisha. Yaani mziki wa Diamond, ujue riziki hizi zinaenda zina mwisho. Hizi riziki zinaendaga, Mungu anagawa riziki kwa mafungu. Riziki Mungu anaigawa kwa mafungu. Mungu hawezi kukupa riziki wewe kila siku kila siku. Kuna muda Mr. Pimbi wewe ni mzee wa fact. Kuna muda Mungu atasema sasa hii riziki wewe Mr. Pimbi sio ya kwako. Tunampa mtu mwingine tena. Mimi niendelee kung'ang'ania. Mimi niendelee kung'ang'ania.
Yes, bwana mtazamaji popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea hapo kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tukaona tujadili ama tufanye uchambuzi kidogo baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao kumpongeza golikipa wa Yanga Diarra huyo. Lakini pia Diamond Platnumz akaamua afunguke yake ya moyoni baada ya Yanga kukosa kubeba kombe kule Algeria kule, au sio? Sasa Diamond anasema kwamba ana zawadi. Umeona hapo mambo mazito hayo. Diamond Platnumz ametangaza zawadi nono kwa golikipa wa Yanga Diarra huyo, kwamba kirejea Bongo Diamond yuko tayari kabisa kumpa zawadi yoyote, japo hajaweka wazi ni zawadi gani. Sasa Mr. Pimbi, labda ulikuwa unaizungumziaje hii? Kwanza uhali gani?
Hana jipe Diamond wala hashtui. Hana jipe Diamond wala hashtui sasa hivi. Hana story ya kushtua watu. Na ndio maana sasa unaona anajipendekeza pendekeza kwenye story za watu.
Sasa amesema na zawadi kwa golikipa Yanga.
Wamemuomba zawadi. Na Yanga wamemuomba zawadi. Au yeye anajipendekeza anatafuta kutrend kwa kupitia Yanga.
Ametangaza kwamba ana zawadi kwa golikipa wa Yanga Diarra.
Yanga walimuomba zawadi?
Hawajamuomba, yeye amefurahishwa ama amependezwa na hatua ambayo wamefikia Yanga, japo hawajarejea Bongo na kombe.
Akajipendekeze kwa Zuchu huko. Akajipendekeze kwa Zuchu. Yanga hawataki shobo.
Kwani kutangaza kwamba mimi na zawadi na mtu fulani ni kutaka kujipendekeza?
Ni kujipendekeza. Diamond sasa hivi kaisha, hana upepo. Sasa upepo kwa sababu umekata, amebaki tu anachungulia ni sehemu gani kuna upepo. Ah, Yanga sasa hizi wako finali Diarra yule mshale mdaka mshale amedaka nani penalti. Ngoja nijipendekeze na zawadi yake. Zawadi gani? Zawadi gani alionayo? Mwambieni ndugu yenu sasa hivi kaisha.
Sasa kwani kuweka wewe unataka kujua zawadi ili weje?
Zawadi gani sasa?
Unataka kujua ili weje?
Wewe unafikiri Diamond ana zawadi gani kwa Diarra? Wewe unajua mshahara wa Diarra wewe? Diamond atakuwa na kipi cha kumpa Diarra ambacho Diarra ataona yeye hii kweli zawadi? Anajua mshahara wa Diarra. Anajua mshahara wa Diarra na marupurupu yale wamepokea Yanga kuingia finali.
Yeye ameshamtangazia kwamba Diarra nina zawadi yako, mzee wa kudaka, mzee wa kupangua penalty.
Sasa mimi ndo nakwambia hatumtaki huko Yanga, akatafute huo upepo mwingine. Huo upepo anaosakasaka kwa kupitia Yanga hatutaki.
Kwa hiyo anataka upepo ama ametangaza zawadi?
Na Yanga wanamtambua Harmonize, hawamtambui Diamond.
Ati?
Yanga wanamtambua Harmonize, hawamtambui Diamond. Kwa hiyo mwambieni Diamond aache shobo.
Ah, bwana wewe.
Yeye aache shobo na Yanga. Yes, aliimba Simba kule. Sasa kama alikuwa jukwaa la Simba unakuja unashobokea mchezaji wa Yanga, wewe utampa zawadi sio? Huku mwacheni Harmonize.
Kwa hiyo Konde Boy ndio mwenye Yanga yake.
Ndio mwenye Yanga yake. Sasa huyu naye shobo zinatoka wapi? Ye, yani Diamond akishaona mahala kokote Harmonize yupo, basi roho inamkauka naye anatamani aweke miguu.
Anasema Diamond akifanyaje?
Akishaona mahala ambapo Harmonize yupo, roho inamkauka naye anatamani awepo.
Kwa sasa hivi maana yake anataka kuungana na Harmonize sasa.
Sasa unafikiri kinachomleta Yanga ni nini?
Tunamjua nani Harmonize ni Yanga muda mrefu. Ni shabiki ndakindaki wa Yanga. Hajaletwa na Yanga kwa hela wala nini. Harmonize anaipenda Yanga. Kufa na kuzikana.
Mzee wa kushuka na kamba.
Mzee wa kushuka na kamba, kufa na kuzikana. Sasa huyo Diamond kinachomleta huku Yanga ni kitu gani?
Diarra ndio kamleta.
Wenyewe, haya huyo Diarra akasema anataka zawadi. Au Yanga wametangaza kwamba jamani, mwenye zawadi alete. Mwambieni aache shobo, atafute upepo kwingine.
Kwa hiyo jamaa anatafuta upenyo.
Anatafuta upenyo. Sasa hivi Diamond kaisha. Katika wasanii walioisha. Na mimi niliwahi kusema 2023 hamtamsikia Diamond.
Uliwahi kusema
Watu kaniona mjinga.
Wewe.
We Pimbi we nani? Narudia tena. 2023 hamtamuona Diamond, hamtamsikia Diamond. Niko hapa Mr. Pimbi.
Kwa hiyo muziki wake ndio umezima.
Muziki wa Diamond umeisha. Yaani muziki wa Diamond, ujue riziki hizi zinaenda zina mwisho. Hizi riziki zinaendaga, Mungu anagawa riziki kwa mafungu. Riziki Mungu anaigawa kwa mafungu. Mungu hawezi kukupa riziki wewe kila siku kila siku. Kuna muda Mr. Pimbi wewe ni mzee wa fact. Kuna muda Mungu atasema sasa hii riziki wewe Mr. Pimbi sio ya kwako. Tunampa mtu mwingine tena. Mimi niendelee kung'ang'ania. Ili iweje? Yaani Mungu riziki kashaitoa kwangu, mimi niendelee kung'ang'ania. Ndio kinachomkuta msanii wenu. Yeye aendelee kufanya hiyo biashara.
Labda aliyechukua nafasi ya Diamond kwenye muziki ni nani?
Hiyo ndio tabu nyingine. Diamond muda umeisha. Muda umeisha kabisa. Labda wajichanganye, wachanganye speed huu mwaka 2023. Namaanisha Rayvanny pamoja na Harmonize. Ndio mmoja wao ambaye anaweza akashika bendera ile ya Diamond akaipeperusha vyema.
Baada ya Diamond Platnumz kuandika kwamba ana zawadi kwa huyo golikipa huyo Diarra wa Yanga, Diamond anasema kwamba mtaniambia ni kiasi gani iwe zawadi yangu kwake. Yaani Diamond anataka kwamba Watanzania na wadau mbalimbali wa muziki wake pamoja na mashabiki wa Yanga wamwambie Diamond kiasi gani ambacho yeye anaweza kumzawadia Diarra, golikipa maarufu kabisa huyo, mahiri huyo Diarra wa Yanga.
Shobo wana Yanga hawataki. Na Diarra hata Kiswahili hajui na Kiingereza hajui, anajua Kifaransa tu. Kwa hiyo mwambie ndugu yenu aache shobo. Msanii wenu mwambieni aache shobo. Zawadi gani? Sana wasanii kibao pale Lava Lava amefuta mpaka posti zote. Aende akampeleke zawadi Lava Lava huko. Wana Yanga hawataki zawadi ya Diamond.
Lakini wana Yanga hawajasema sasa, usiwasingizie bwana.
Mimi nasema kwa niaba yao. Wana Yanga hawawezi kusema, mimi nasema kwa niaba yao. Kwa sababu kuna wana Yanga wamenifuata. Wameniambia Mr. Pimbi, sisi wana Yanga tunamtambua Harmonize. Diamond hatumtambui. Wewe ndo mzee wa fact, mzee wa busara. Tunaomba zungumza juu ya hili. Mwambie Diamond hatutaki shobo wana Yanga.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wamekataa zawadi.
Hawataki. Tena umeniambia bana fikisha salamu. Mwambie Diamond hatutaki shobo. Shobo zake ziishe huko huko. Hatutaki atembelee upepo wa wana Yanga.
Hamtaki?
Hawataki wana Yanga. Hawataki Diamond atembelee upepo wao.
Apite nao.
Atafute upepo wake mwenyewe.
Lakini baada ya Diamond kuandika huo ujumbe kuhusu Diarra, Baba Levo akasema kwamba Diamond ameandaa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kumpa golikipa huyo wa Yanga ambaye ni Diarra. Labda hii imekaaje kwako kwa hii posti ambayo Baba Levo ameposti kwamba Diamond Platnumz ameandaa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kumpa huyo Diarra. Je, kuna ukweli ndani yake kwa hii posti ambayo Baba Levo ameandika ama?
Narudia tena, ampelekee Lava Lava hiyo milioni 100 yake. Wana Yanga hawana shida na hela. Wameshanituma. Mr. Pimbi, nenda kamwambie Diamond Simba wenu, mwambieni hatutaki shobo. Hata kama anatoa bilioni hatuitaki. Wana Yanga hawataki.
Naona Baba Levo ameposti ile posti ambayo aliandika kwamba Diamond ameandaa milioni 100 kwa ajili ya kumpa Diarra. Naona ile posti imefutwa hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Baba Levo.
Jiulize kwa nini imefutwa. Hana hiyo hela kutoa. Sasa kama haja asingefuta ina maana tafsiri ingebaki hapo, ingekuwa ni swala ambalo lipo kwenye uongozi. Maana ya kufuta ni kwamba hiyo ni kauli kutoka kwenye uongozi. Hebu futa.
Au, lakini pia nimejaribu kupita kwenye mitandao sijaona mashabiki wa Diamond ama mashabiki wa Yanga kupokea hiyo zawadi ambayo Diamond ameahidi kumpa Diarra. Nadhani kwa nini hakuna dalili yoyote kuhusu hiyo zawadi ya Diarra?
Wewe umeona hata wana Yanga wanazungumzia habari ya Diamond.
Wana Yanga wenyewe umeona wanazungumzia hata habari ya Diamond?
Sijaona.
Ametweet, Diamond ametweet masaa mangapi yamepita. Umeona mwana Yanga yupi amereact juu ya kile ambacho amekisema Diamond? Wako zao kimya. Wana Yanga wanamtambua bana Harmonize bana. Hebu mwambieni ndugu yenu aache shobo. Angalia na pa kushobokea. Yaani Diamond mwambieni aangalie pa kushobokea. Wana Yanga hawataki shobo, wana Yanga wanamtambua Harmonize Konde Boy jeshi.
Sawa sawa. Lakini pia nimeona mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy amezungumza machache kidogo baada ya hatua hii ambayo Yanga wamefikia, japo hawajachukua kombe. Kikombe Yanga hawajachukua, lakini Harmonize ametoa neno lake, amewapongeza kwa hatua hiyo ambayo wameifikia. Unadhani Harmonize kuipongeza Yanga imekaja kwa upande wako?
Mimi nadhani huyo ndo ambaye anapaswa kuipongeza Yanga.
Konde Boy.
Konde Boy. Huyo ndo anayepaswa kuizungumzia Yanga. Huyo ndo ambaye hata akiwa na zawadi wana Yanga wataipokea kwa mikono miwili, kwa sababu Harmonize ameonyesha yeye ni shabiki wa Yanga kwa muda mrefu na ameonekana kutokuyumba. Umenelewa? Huyo ndo shabiki wa kweli, lakini huyu ndugu yenu sio shabiki, ana shobo.
Bwana, comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu kitu ambacho tulikuwa tukizungumza hapa na Mr. Pimbi, na hii ni baada tu ya posti ambayo Diamond Platnumz Simba baba lao ameiweka kwenye Insta story yake pale kwenye Instagram kwamba yeye ana zawadi nzito kidogo kwa golikipa mahiri kabisa huyo Diarra wa Yanga, kwamba Diamond ana zawadi ya kwenda kumpa golikipa huyo wa Yanga. Sasa Mr. Pimbi hapa amezungumza yake ya moyoni kuhusu zawadi hiyo ambayo Diamond Platnumz ametangaza kwamba atampa golikipa. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu madini na fakti ambazo Mr. Pimbi amezungumza kwenye Pimbi TV, kwenye PTV Tanzania. Fanya hivyo, comment hapo chini ili mambo yaweze.